Safari ya kilomita 200 kutoka mjini Lodwar tunafika katika vijiji hivi vya Oropoi na Wontoz na Nanyaa, Turkana Magharibi, karibu na mpaka wa Kenya na Uganda, ambapo nakutana na hali halisia ya mambo katika makazi haya maarufu Manyata. Zaidi ya watu 1000 wakiwemo watoto wachanga wanataabishwa na nzi ambao wanasambaza ugonjwa wa macho. Nzi wenyewe wanavutiwa na samadi kutoka karibu na zizi la boma la wanyama.
Mambo ya nzi, nzi yenyewe naaria macho ya watu. Na kuaria naona mtoto na furaha. Tena mtoto kidogo kama amezaliwa anaanza sasa kunikunika na maneno ya macho kwa sababu ya hizi.
Nzi wenyewe umechangia watu wengi kupoteza uwezo wa kuona, sababu hutua kwenye samadi lililoko karibu, kisha baadaye hutafuta macho ya binadamu kutua na hapo kuacha uchafu unaoambukiza ugonjwa huu. Watoto wanaozaliwa huwa chambo kizuri cha ugonjwa huu, kwani hushindwa kujitetea nzi wanapotua kwenye macho yao. Maji hapa ni changamoto kubwa, hali inayochangia kusambaa kwa ugonjwa huu, kwani mara nyingi wakazi hushindwa kunawa uso. Mzee Emachar Ekalale mwenye umri wa miaka 83 ni mmoja kati ya wengi ambao wameathiriwa na ugonjwa huo. Sasa hana uwezo wa kuona.
Hiyo macho yangu wanauma kwa ile nini nyama kwa macho hii ndio nauma sana mpaka na kichwa kwa hapo ndio nasikia mimi chungu kabisa.
Akina mama wa eneo hili wamelazimika kufunika watoto wachanga kwa shuka ili kuwazuia kuvamiwa na adui hawa nzi. Huyu anasema mtoto wake ambaye ana miezi 3 tayari ameathirika na trakoma na analia usiku kucha halali.
Macho yenyewe inauma tena, naona macho yenyewe yamefura tena, naumia hailali. Nasema kama iko na dawa basi asaidie basi.
Wakazi wa maeneo haya wanatafuta suluhu la kudumu kuangamiza ugonjwa huu, lakini bado hawajafanikiwa.
The causative agent is the housefly. When it flies from one person to the other and the eyes are not cleaned, after they just go there because of the animals, so there's a lot of housefly, so it spreads to different people.
Zaidi ya watu 1000 kutoka maeneo ya Oropoi na Wontoz na Nanyaa wanakumbwa na ugonjwa wa trakoma. Sasa wanataka serikali ifanye kila juhudi kuleta kliniki ya matibabu ya macho katika eneo hili. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi, Oropoi, kaunti ya Turkana.